Shangaaga mtu anaposema, mtu akiinuliwa kidogo anasema Freemason. Hivi nyie kweli mna akili kweli? Mtu akiinuliwa tu kidogo, kama leo Pastor Nyundo niko hivi, nikiinuliwa watu wanaanza kusema Freemason. How the source of devil? Chanzo cha shetani ni nini? Chanzo cha shetani ni Mungu. Mungu alimuumba shetani, hakuwa shetani, alimuumba awali shetani kwa utukufu wake, aliitwa Lucifer. Ni kwa ajili ya kufanya sifa, yani kumtukuza Mungu. Ndio ilikuwa kazi ya nani? Ya shetani.
Tai.
Shetani. Lakini baada ya kuasi akaitwa majina mabaya, joka aliyelaaniwa, ndio akatupwa huko. Alipotupwa huko ndipo akazalisha aina vya watu vikina Freemason. Maana Freemason ni mjukuu wa shetani, au ni vitukuu, ni vitoto toto. Lakini shetani ndiye aliye hapo mwanzo, yani katika uumbaji wa Mungu, na Mungu alimtengeneza na shetani. Lakini hakumtengeneza kwa ajili ya awe mbaya, alimtengeneza hapo awali akiitwa nani? Lucifer, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini shetani akaja kugeuka, alipogeuka ndio akaitwa shetani. Sasa mtu unamwita mtu eti mtu ameinuliwa, unamwita huyu ni Freemason. Freemason ni kitu gani? Mbona ni kitu kidogo sana? Ni kitu kidogo sana kwa Mungu. Tena heri ungesema shetani. Freemason ni ndogo sana. Tunaelewa vizuri? Lakini sasa mtu anasema ameinuliwa na shetani au ameinuliwa na Freemason. Mungu ni zaidi ya Freemason, Mungu ni zaidi ya shetani. Manake Mungu ndiye alimweka shetani kwa kusudi lake.
Mungu.
Mungu. Na shetani akatengeneza ka Freemason. Sasa unaposema Mungu unamfananisha na Freemason, ni kama Mungu unamdharau. Yule ambaye sasa tunamuita Alpha na Omega. Alpha na Omega. Namzungumzia sio Mungu mwingine, namzungumzia Mungu ambaye anaitwa Alpha na Omega. Yaani mwanzo na mwisho, anajua kuanza, anajua kumaliza. Huyu ndio Mungu ambaye namtangaza au ninayemtambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulitolewa mbali na Mungu. Tumetolewa mbali, hatukustahili kuitwa wachungaji. Lakini ni kwa neema ya Mungu leo kuitwa mchungaji. Na ndio nasemaga mimi kwamba Mungu angesema aangalie sifa, aangalie vyeti, aangalie elimu, aangalie ufahamu, aangalie zile sifa za kibinadamu, mimi singestahili kuitwa mchungaji. Ni neema. Hata wewe mchungaji unanifuatilia, askofu, ni neema imekufikisha pale.
Amina.
Haleluya. Hata wewe ulivyo hapo unanisikiliza, ni neema. Neema imetubeba kutoka mahali inatupeleka kufikia mahali fulani. Ninajua hii ni ishara ya mvua, lakini kuna maporomoko ya mvua yanaenda kutokea mbele. Tunaenda kuinuliwa, hata watu wakisema Freemason ni okay. Lakini tunajua ni Mungu aliyetutoa mbali anatupeleka huko. Haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bila shaka utakuwa umenielewa. Mungu wa mbinguni akubariki sana.